Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Naitwa Sheikh Sharifu Mikidadi Matongo. Tumekuja kurudisha fomu ya ubunge. Tunagombea ubunge wa Tabora mjini. Hiyo ndio dhamira yetu.
Wamejitokeza wagombea wengi sana. Vipi ikiwa jina lako halitapitishwa na chama?
Chama kinatafuta mtu ambaye atapeperusha bendera katika uchaguzi mkuu, lakini chama pia kinao viongozi na wao wanajua nani aliyokuwa bora. Kwa hiyo tukipita tutamshukuru Mungu, na kama hatukupita basi uongozi anatoa Mwenyezi Mungu, ila tutaungana na yote atakuwa amepita, kwa sababu tumo ndani ya chama wote.
Wengine watahoji kwa nini umetoka kwenye masuala ya dini na unataka kukimbilia kwenye siasa. Hii imekaeje?
Sijatoa katika masuala ya dini. Dini tunayo, lakini tunazungumzia ni uongozi, na Mungu mimi alinifanya kuwa ni kiongozi toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo hasa ni maono labda Mungu kanipa nije pia niutumikie mkoa wa Tabora kama alivyonitoa nilivyokuwa mdogo kuwatumikia watu kiroho, lakini sasa hivi nikataka niwatumikie watu kimwili na kuendesha majukumu mazima ama kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Tabora.
Mimi nimekuwa mtumishi wa serikali kuanzia mwaka 1982 na nimestaafu mwaka jana mwezi wa 12 2019. Nimewiwa kuchukua ngazi hii ya ubunge kwa sababu ni ngazi nyingine kama ngazi nyingine. Nimeona kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Joseph Pombe Magufuli ametuonyesha nia. Amesema wanawake tuthubutu, na mimi nimethubutu ubunge wa Tabora mjini kwa sababu ni ngazi kama ngazi nyingine. Ndio maana sikutaka kuchukua ngazi ya viti maalum kwa sababu uwezo ninao, maana nimeitumikia serikali zaidi ya miaka 37 nikiwa kama mkuu wa taaluma chuo cha ardhi Tabora.
Nimewania kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Tabora Manispaa ama kwa jina maarufu Tabora mjini. Dhamira ninayo na nia ninayo, na nimechukua fomu tarehe 14 na kurudisha tarehe 15 siku ya leo. Kwa maana hiyo nimeuiwa na ninategemea kwamba nitashinda. Japo tumekuwa na changamoto nyingi, wagombea ni wengi, lakini nina uhakika nitashinda kwa sababu ninajiamini na pia nina hoja za msingi ambazo nitawapelekea wapiga kura waweze kunithibitisha kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Awali ya hapa nilikuwa mwenyekiti wa chama cha walimu Tabora Manispaa kwa miaka 5. Nimefanya kazi yangu kwa weledi mzuri kupitia vyama vya wafanyakazi wanani appreciate. Hivyo vyama vya wafanyakazi vimeniomba sasa nitetee jimbo ili niweze kwenda kuwasemea vizuri. Baada ya kuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya, na sasa hivi nimechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Tabora. Sababu ninayo ya kuweza kugombea. Nia ambazo nazozipelekea kwenda kuzipeleka kwa wananchi, kwanza kuwaunganisha wanatabora wote bila kujali itikadi zao, bila kujali imani zao, bila kujali makabila yao. Nia ninayo kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo tunataka tufanye pamoja na Mheshimiwa Rais. Mojawapo kuboresha miundombinu yetu, kutengeneza slogan ambayo itatufanya sisi wanatabora tuwe na taa na muono wa mbali zaidi. Ndio maana nimeamua kuchukua fomu. Kuna mambo ya msingi ambayo tunataka natarajia kuyafanya.